Yes, Gapower TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachens Kivuruge, behind the camera nipo na HBOG, lakini pia in front of the camera nipo na Follow Bugatti Kapul Matete, moja kati ya wasanii fulani hivi kabisa ambao wanafanya poa sana kwa hapa kwetu kwa ujumla. Leo nazungumza naye, naishi naye, napiga naye mastori mawili matatu machache kuhusiana na kitu ambacho kipo kama hustle issue music, lakini pia tofauti na hicho kunakuwa na vitu ambavyo vipo kama surprise ambavyo ukianza mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu na mimi utakwenda kufahamu na kujifunza vingi zaidi. Follow kama Follow, msanii fulani hivi kabisa ambaye amekuwa kitofauti sana kwenye industry au game ya hapa kwetu kambini. Ukimsikiaga mtu labda anasema hivyo, kwa upande wako unakuwa unajifunza nini au unajikuta kama mtu aina gani?
Najikuta tu mtu mkubwa kwa sababu mimi napenda sana kuzungumziwa vizuri na vibaya. Kwa napenda kuzungumzia style zote. Kwa nikisikia tu mtu anazungumzia kitu fulani naonaga tu ni utamu kwa sababu ni kitu fulani niongezea pia. Yeah.
Lakini pia mpaka sasa labda tukijumlisha miezi au mwaka labda tuseme hivyo, unahisi kwamba ni vitu gani ambavyo vinaweza vikawa kama vimechange kwenye muziki wako, maisha, kitu kama na hicho?
Ya, kuna vitu sana vimechange cause kuna muda mwingi sana siingii studio kwanza. Na kuna muda mwingi sana sifanyi kazi yote la music. Nilikuwa nipo kimya sana, ilikuja Ramadhani ikafuatisha hivyo uzazi wa mke wangu nikakaa kimya kwa kwangu kimya bro, kuna kitu fulani nilikuwa nikakiandaa. Kuandaa kwangu na nilikuwa kuna kitu fulani na kitarget. Ingawa kuna vitu vilipunguka ndani ya mwili kwa ajili ya masuala ya kazi. Kwa sababu unajua mtu akikaa yupo kimya sana afanye chochote kuhusu muziki, lazima kuna vitu fulani vitapunguka navyo. Ila pia kuna vitu fulani vimeongezeka tena ndani ya mwili wangu. Kwa watu wataviona hapo baadhi tu, yani soon tu wataona.
Kwa inakuwa ni kama surprise kwao.
Ya, ni surprise kwa sababu surprise haijakuwa na muda sana, itajulikana. Ya, haijakuwa na muda sana mrefu, ni soon tu hapo.
Watu wanamfahamu Follow kama msanii mwimbaji, lakini pia tofauti na kumfahamu kama msanii mwimbaji, wanatamaniki pia kufahamu angalau Follow akiwa kama baba anakuwa ni mtu wa aina gani? Maana sasa hivi una mtoto.
Ya, mimi ni baba mzuri tu. Ni baba mzuri, nilikuwa kama baba tu nawezana sana na maisha ya familia yangu. Kwa nikiwa kama baba naweza, nikiwa kama msanii kote naweza.
Unawezaje labda kugawa majukumu kwenye kuimba, kwenda studio, lakini pia kwenye kuja kwa upande labda ya familia?
Ya, unajua bro, mtu akishakuwa binadamu lazima kuna uwezo ambao amepewa. So, ukikuwa unabeba vitu vitatu, Mungu atakugawia tu uwezo wa vitu vitatu vyote kwa Mungu alinipa uwezo wa kukabiliana na masuala ya familia, usanii na vitu vingine. Kwa hiyo kuna muda fulani na utenga ni kwa ajili ya familia, huu hapa kwa ajili ya usanii na hapa kwa ajili ya vitu vyangu vingine. Yeah.
Naamini kwamba asilimia kubwa ya watu, naweza nikasema wanaume kama wanawake, wanakuwa na ndoto ya kumpata mtoto au kuzaa. Hicho ni kitu fulani hivi ambacho naweza nikasema kwamba kipo tu kikawaida. Lakini pia huaga mtu kama mtu anakuwa na ndoto zake ambazo anakuwa anaziplani kabla ya kuja kutimiza mambo mengine. We kabla ya kusema kwamba tuseme labda kindoto ndoto, sasa kipindi kile bado hujapata mtoto, ulikuwa na ndoto ya kusema kwamba nikija kupata mtoto itabidi nianze kwenye masuala gani? Labda natamani kufahamu hicho, labda kwenye plani zako sasa mara baada ya kumpata mtoto.
Ya, mimi nilitaka baada ya kuwa na mtoto niwe kwanza na mabadiliko ya kuonekana kama nina mtoto. So unajua kuna kule kufanya kazi uwe bila mtoto na ule kufanya kazi kuwa na mtoto. Kwa na mimi mtoto kwa kuna vitu fulani na kufanya badilike na vitu niwe vizuri. Kwa sababu unajua vitu ambavyo nimefanya mimi nikiwa niko na mtoto. Mtoto anakuwa bro, atakuja ataviona pale vitakuwa vinanikosti. Lakini ningekuwa bado sina mtoto. Kwa hiyo ningekuwa nafanya tukio tunajisikia mimi kufanya sina mtoto na sina watu. Kwa mtoto naye kuna muda anakuhamisha vitu baadhi kwa mtu. Yeah.
Toka umpate mtoto, labda umeplani kufanya kitu gani au kuacha kitu kuhusiana na vitu ambavyo pengine zamani ulikuwa unavifanya?
Ya, ni vitu vingi sana bro, ingawaje kuna vitu vingine siwezi nikaviongea. Ya, ila ni vitu vingi sana ambavyo nimeacha mimi. Yeah.
Mtoto kama ni mtoto anakuwa tu ni mtoto ambaye hawezi akawa anaelewa chochote ambacho kinaendelea mpaka sasa. Naamini kwamba wazazi ndio waga wana ndoto ya kuplan, labda mtoto wetu anatakiwa kuwa hivi. Wewe kama wewe labda mpaka sasa mtoto ameshazaliwa, sasa hivi tuseme ana miezi, sijui ni miezi mingapi?
Ni mwezi mmoja tu.
Mwezi mmoja. Labda una plani kuja kuwa kama nani huyo mtoto? Mwimbaji au mtu aina gani?
No, mtoto wangu hawezi kaimba bro. Yaani mtoto wangu kwa masuala ya usanii ni hapana. Hawezi kafika huko. Mtoto wangu tu atakuwa ni mtu simple tu. Atasoma, Mwenyezi Mungu akibariki, akiweza sana elimu atasoma. Na atatulia tu, atapata mwanaume kumuoa akatulia kwenye ndoa, lakini masuala ya usanii kwa mwanangu haichokuwa.
Sasa akija kutokea anakuwa mwimbaji au kipaji, ana kipaji cha kuimba, au unafanyaje sasa? Tunamkataza.
Siwezi kumkataza kipaji, lakini siwezi nikapenda kwa upande wangu mtoto wangu awe msanii.
Kwa nini sasa? Labda kuna changamoto gani ambazo labda zinaweza zikapelekea wewe kutokutaka awe msanii?
Kwanza msanii wa kike blaza, kuna vipindi sana vigumu sana navipitia kwa msanii wa kike, lakini wa kiume inakuwa kama ni urahisi sana. Kwa ule dume langu kule ule hata ajimbe kwangu itakuwa ni swaga, lakini wa kike bro ni Naweza nikapigania hicho kitu sana, asikuwe hivyo.
Kwa nyinyi ma CEO mnatamanigi tu labda muwe na wasanii wa kike, lakini watoto wenu wasije kuwa wasanii wa kike.
Bro, ni kufuatana na nani fulani bro. Unajua sisi masio tunapendaga wasanii wa kike na kuna unajua wale wasanii ambao wanajua familia imeruhusu wafanye kazi za usanii. Na wale ambao familia haijaruhusu ndio kama sisi hapa sisi tukaruhusu familia zetu, yani mtoto wangu mimi wa kike afanye usanii, siwezi nikaruhusu. Kwa sababu mimi najua changamoto ambazo zipo kwa watoto wa kike kwenye usanii. Kwa upande wa sisi ma CEO, ma producer, mashuta na watu wengine kadhalika. Yeah.
Kama CEO wa True Music hautamani angalau CEO wa kundi nyingine ampate mtoto wako kama msanii wake?
Siwezi nikapenda bro. Yeah, siwezi nikapenda.
Hiyo inakuwa ni bahati mbaya kwake. Sawa, twende kwenye mada fulani hivi ambapo pengine inaweza ikawa ni muhimu pia hapo hapo kwenye wasanii wa kike hapo. Kuna madada wanasema kwamba kempu, yani ili utoboe au kutokutoboa tu angalau ili ufahamike nini usikike, inabidi hii uwaga ipo au kwa wanawake au sasa wanawake wasanii wa kike.
Bro, hiyo ni ukweli. Yaani msanii wa kike mpaka atoboe bro, asikiki hata kidogo lazima agawe. Kwanza lazima kwanza aji, maana bro kama hujagawia msanii wa kike, kama hujagawia mtu ambaye uko naye au kama hujampambania ule mtu ambaye hujakuja muonyesha kitu fulani juu yake, hawezi kutoboa. Maana atakuwa anaishi na wewe ni hivyo hivyo tu. Lakini ukishafaa hatua fulani ya kuja kumgawia hivi, bro, atakufanyia vitu ambavyo yani ulikuwa utegemei ya kukupushi kwa haraka. Huo ni walali kabisa.
Unaamini kwamba wasanii wa kike wanakuwa wanagawa kwa watu aina gani? Maproducer, mashuta, tuseme madirector, au nyinyi wasanii?
Msanii wa kike akikuwa alelewe na msanii wote wa kiume au kuwa kama CEO, waga anagawa sana kwa maproducer kwa ajili ya ingize kazi, anaenda gawa kwa shooter kwa ajili ya shutiwe. Kwa hiyo kote ule waga anagawa. Msanii wa kike ni popote pale waga anagawa tu. Yeah.
Sawa bana. Hii hapa ni Gapa TV, subscribe, like, comment na kushare leo kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Leo nazungumza na Follow Bugatti Kapul Matete. Mimi ndo Chance Kivuruge, lakini pia behind the camera nipo na HBOG. Twende kwenye mada fulani hivi, mapiskali za camp. Watu wanasema kwamba piskali za camp sasa hivi asilimia kubwa ya mapiskali za hapa kidogo wanakuwa na rangi mbili. Hii kauli labda utakuwa umeshakutana nayo au ndugu yangu kwenye kuisikiliza sikiliza, kama maana ndo trend sasa.
Mimi sijui kusikia.
Hujawahi kusikia kwamba eti mapiskali wa camp sasa hivi wana rangi mbili? Nyinyi ndio watu ambao huwaga mnawatumia kwenye video zenu, ma video vixen, kitu kama na hicho. Maana ukizungumziaga piskali na mimi uwezo kaacha ma video vixen pia. Wapo, piskali ni za tofauti tofauti.
Ya hiyo ni kweli kama sana rangi mbili hapo ndio waga mimi siangalii hilo. Ila nadhani kuna wale ambao mafuta ya washiki. Najikuta ni wanakuwa weupe hapa, sehemu zingine weusi weusi. Kama ndo rangi mbili zinaongeleka hizo itakuwa ni kweli. Yeah.
Lakini wapo au?
Wapo watu waenda kama hiyo wapo.
Sawa bana, tuzungumzie kidogo kuhusiana na shughuli ambayo ipo. Watu wanadai kwamba Follow Bugatti amekaa kimya kwa maana kwamba anakuja na ngoma fulani hivi ambayo pengine inaweza ikaja kutikisa mji. Hii ni kweli au kidogo tunakuwa kama tunavunga?
Ni kweli kwa sababu kwanza Jemosi hapa ni kesho. Kuna video yangu nitaposti kama mchezo. Baada ya mchezo bro, kitu kikubwa ambacho kitatokea. Sema tu ni hivyo. Ni hivyo tu bro, ni hivyo, lakini nadhani kuna kitu kikubwa kitatokea. Ya kikubwa sana tu. Ya.
Kolabo za kimataifa.
Ndafanya collab za nje bro. Na zipo njiani zinakuja. Yaani mimi ukisikia tu follow achimi na achimi na kweli hivyo. Ya.
Young Fisi vipi wake ndugu yangu, ni msanii ambaye anajitegemea kwa sasa au bado yupo True Music?
Yaani True Music kwa upande mwingine tuseme ni kama haipo hivi. Kwa sababu True Music sasa hivi sisi wenyewe, mimi kama sisi nimeamua nigawe kama lebo, kwa sababu mimi ndo najua Young Fizz kwa kapa True Music afu manager mwenyewe afanye kazi zote hizo. Yaani atoe hela yote ya kufanya kazi sasa na bure. Nifanye hatua nikamtafutia management pia, kwa sababu hivi naye anajibeba kama msanii wa kipekee. Kwa wote kifupi tunajibeba. Yeah.
Mmeshaachana na Simon Dennis.
Kwa upande mwingine kwa sababu Simon sasa hivi hatoi hela ya studio, yani ukiangalia channel sasa hivi ipo kimya. Ni muda sana channel haifanyi kazi yoyote. Kwa kuliko kumezembeleza mtu afu sisi tuna vitu vyetu bro, kuliko tu tukawa tunategemea tu Simon bro, afu sisi tuna vipaji blaza, bora tujijue kwanza na sisi. Tukama tujitafute kwa upande mwingine.
Follow ana channel ya kwake binafsi, lakini pia Nyagoman ana channel ya kwake binafsi. Natamani kufahamu kwa upande wako tu tofauti labda na Nyagoman. Hii channel uwaga wewe ndio unaimanage au uwaga ina mtu ambaye labda anakuwa anaitumia?
Channel yangu bro, mimi ndo na channel yangu mimi. Ila kwa upande tu usema kwa upande wa fedha ndo hazitokei kwangu. Ya, yani kadi ya benki imekaa kwa brother yangu mimi.
Ambaye ndio manager?
Ya, ndo manager wangu kwa upande mwingine. Yeah.
Sawa bana, hii hapa ni Gapa TV, subscribe, like, comment na kushare kwanza kabisa kupata taarifa zetu kwa wakati. Mimi naitwa Gachenski Vuruge. Follow Bugatti Kapul Matete ni mtu ambaye nilikuwa nazungumza naye kwa siku ya leo. Mastori mawili machache tu kuhusiana na muda ambao hupo mpaka sasa. Labda pengine unaweza ukawa na cha kushare, cha kuambia watu ambao wanatutazama kwa muda huu, maana naona kama ndio hivyo tena.
Mimi nitawaambia tu kwanza wafanye kusubscribe Gapower TV.
Pamoja na Follow Bugatti OG. Na kesho tu video yangu ya kamchezo itapanda, na baada ya kamchezo niko nachomoka naenda kuandaa vitu vya nje na waletea vitu vikubwa vikubwa. Yeah.
Makolabo.
Naenda kufanya collab nje.
Kolabo ya kwanza inaenda kwa msanii gani? Kama kumpa zawadi.
No, yani hapo kusema mimi naona kama nini ya mimi kutaka wa studio kwanza ishakuwa studio afu nikaposti wa leo nipo hapa.
Watu wataroga au wataharibu.
Sema kumbe ndo kumbe. Ya kuliko kusema sasa hivi no. Sasa nikaambia watu hapo.
Sawa bana, mimi sina mengi ya kuzungumza behind the camera HBOG Chance Kivurugi hapa, follow Bugatti Kapul Matete mbele ya screen ya kamera zetu. Bye.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.